الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. الفائدة 18: أن تؤمن بالقدر خيره وشره، والإيمان بالقدر مصطلح عظيم من زمن الصحابة إلى زمننا هذا، وسبق لنا أن له مراتب أربع، وهي العلم والكتابة والمشيئة والخلق. فلنتكلم عن كل واحد منها تفصيلا وذلك لأهميته.
إننا نقطع يدك بقدر الله سبحانه وتعالى.
بل نقول إننا نقطع يده بقدر الله وشرع الله. فالسارق سرق بقدر الله، لكن لم يسرق بشرع الله، ونحن نقطع يده بقدر الله وشرع الله. ولكن عمر رضي الله عنه سكت عن مسألة الشرع من أجل أن يقابل هذا المختلس بمثل حجته.
Naam, naqta sisi tunaposema tunakukata mkono, tunasema tunakukata mkono kwa makadara ya Allah na kwa sheria ya Allah, kwa sababu hata ingekuwa ni makadara ya Allah, pia kuna sheria ya Allah ambayo kwamba mwizi anakatwa mkono. Fasariqu saraka biqadarillah, mwizi anaiba kwa makadara yake ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakin lam yasriq bi shar'i llah, hakuiba kwa sheria ya Allah, kwa sababu hakuna sheria inamwamrisha kuiba. Kwa hivyo usiseme kwamba mimi nimepitiwana tu na mali ilikuwa haina mlinzi mimi nikapitua. Ndio umepitua, haina mlinzi, ndio mwenye naye ameghafilika kuichunga, lakini sheria inasema hauna haki ya kuchukua kila kilichoachwa na wenzako. Kwa hivyo tunamkata mkono kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu naqta yadahu biqadari llahi wa shar'i llah, tunamkata mkono kwa makadara ya yake Allah, kisha kwa sababu kama hakuna makadara na sisi hatutaweza kuukata, kisha tunatumia na sheria ya Mwenyezi Mungu. Walakin Umar radhiyallahu anhu sakata an mas'ala, hakutaka kuingia kwenye masala ya sharia na nini, labda aliona huyu jamaa anapoanza, na hili ni muhimu sana kwa talib ilm, kwa sheikh, kwa ustadh. Ukiona mtu kwamba ni mbishi sana, jitahidi umjibu maneno ya mkato, usiende kwenye siraa, usiende kwenye mjadala, usiende kwenye ubishi, usiende kwenye majadiliano ambayo yatakuja kuleta matatizo sana, hasa unapokuwa unasogea kiumri. Umri wetu huku nyuma, hata mimi binafsi tulikuwa tunapenda sherehe nyingi, kukokotana sana mpaka mtu aelewe na mpaka mtu akukubali. Lakini kadiri miaka inavyokwenda, ndevu zinakuwa nyeupe, upara unaongezeka, unaelewa kwamba sio lazima mkubaliane, lakini lazima ufikishe risala, ufikishe haki, ufikishe bayana, ufikishe tauhid, ukifikishe fatwa. Akitaka wahadainahu najdain, inna hadainahu sabilan imma shakiran wa imma kafura. Kwa hivyo Umar bin Khattab hakutaka kuingia kwenye dalili za kisheria sana, sababu alijua huyu ni mbishi.
Na tukifungua huyu mlango tutakuja kubishana na huenda nipate hasira, nitoe sheria kwa kutumia. Na ndio maana mshairi anasema la tujadilu man idha qala faal. Ni makosa kuwa mbishi na mtu mwenye uwezo akisema jambo analifanya. Yaani unakutana na askari na bunduki, ana bayoneti, na kila kitu, ana sheria na kasho, unakufanya mimi mtoto wa mjini bwana, wewe usiende kunitisha bwana, wewe nitolee. Atakutia ndani. Alafu taanza kulalamika, mzee samahani bwana, ilikuwa ni hasira. Inama Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba innama sabru inda sadmatul ula. Yule mtu aliyeleta ubishi alimwambia, kwa hakika yule mama aliyesema alaika anni lam tusibu kama asabani. Alipomkuta mama moja analia kwenye kaburi la mtoto wake, alimwambia ya amatallah, ewe kijakazi wa Mwenyezi Mungu, shukuru matokeo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahtasibi, na uridhie na utaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mama akamwambia alaika anni, mbali na mimi, haujapata msiba ulionipata. Baadaye alipojua ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu akamwambia yule uliyomjibu hivi leo unamjua? Akasema la. Akasema hadha Muhammad bin Abdullah Rasulullah, huyu ni Muhammad bin Abdullah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaja nakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya Rasulullah, akamuomba msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia hamna shida, lakini innama sabru inda sadmatul ula, saburi inakuwa pale tokeo limetokea, sio ulisha chana nguo umepiga kelele na nini, mtu alishazikwa imeisha, unasema ndio hivyo tena. Waswahili wengi tuko hivyo, siku ya kilio kelele nyingi, siku ya kuzika kelele nyingi, mkisha kata tamaa kama ameenda mbanda harudi, ndio mnaanza kujifanya ni watu wa Mungu. Ndio hivyo tena, Mungu kapanga, kachukua cha kwake. Ungeyasema pale maiti ngaliki ndani, ungeyasema pale maiti natoka kusaliwa, ungeyasema pale maiti naenda mbanda, pale ndio wakati wa saburi. Tuwe makini sana. Naam. Fatabayana.
تبين الآن الاحتجاج بالقدر على المعاصي باطل، والاحتجاج بالقدر على فوات المطلوب باطل أيضا. ولذلك نرى الناس الآن يتسابقون إلى الوظائف باختيارهم ولا يفوتونها. ولو أن الإنسان تكاعس ولم يتكلم للامه الناس على هذا، مما يدل دلالة واضحة على أن الإنسان له إرادة وله اختيار.
Naam, tunaona kama unaanza kujikubali na kujituliza, kisomo kinaanza kunyooka. Wewe usiwe na wasiwasi, jikubali wewe. Katika kila jambo la kidunia au la kidini, athiqa binafs, athiqatun binafsi, mtu kujiamini mwenyewe kama naweza. Yes we can, tunaweza. Watu wanapokuwa na hiyo imani unaweza ukafika mbali. Unapokuwa talib ilm, unapokuwa sheikh, unapokuwa imam, unapokuwa mufti, lazima athiqu binafsika qabla an yathiqu bika ghairak, uwe na thiqa ya nafsi yako kabla watu wengine hawajakuaminia. Ujiaminie kama unaweza, usiwe na kiburi, lakini ujiamini kwamba yes, naweza. Kwa hivyo mtu anapotia hoja ya qadar anakuwa hakupatia, na ihtijaji bil qadar ala fawati al-matlub batil aidan. Au unapokuwa unataka kitu kikaenda na hakuna juhudi yoyote umefanya, pia ni batil. Yani kuna watu wanajifanyaga fanyaga, anakaakaa tu uzembe uzembe, vikao vikao, alafu akikosa riziki au akikosa kitu anakuambia qadar Allah. La, lazima ufanye juhudi, lazima ujitahidi. Walidhalika nara nnas alana yatasabaquna ila alwadhaif biikhtiyarihim, watu wanakimbizana kutafuta kazi kwa kuamua wao. Kwa hivyo ni kwamba licha ya kwamba kupata kazi ni makadara ya Allah, lakini watu wanakimbizana, unatengeneza CV, unatupa huku UN, mahakama, serikali, COMIBU, vyama vya utawala na nini, vyama vya kibinafsi, maduka, kwenye mabosi, kwenye makampuni tofauti, unafanya sababu, lakini makadara ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yafutun, yani watu, mtu anajitahidi asikose fursa, akisikia fulani kuna appel d'offre sehemu fulani anakimbia, anapeleka dokima yake. Kisha laiti mtu angejikalia nyumbani hakufanya juhudi zozote, amesikia Mwita Petrol wanaajiri watu, hakupeleka CV, hakwenda, hakuomba, hakupiga simu, hakutafuta watu, hakufanya sababu yoyote. Sasa watakukuta nyumbani wakuite na simu? Hapana, watu watamlaumu kwa nini hakufanya sababu yoyote ya kuweza kupata kazi. Hiyo ni dalili iliyoko wazi kwamba binadamu Ana irada bil ikhtiyar, ana uwezo wa kutaka jambo kwa kuchagua yeye, japo yale maombi yake, yale matakwa yake yanakuja kukamilishwa na nini? Na makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
فبطل بذلك احتجاج العاصي بقدر الله على معاصي الله. ونقول له: أنت قدرت الآن أن الله قد كتب عليك المعصية فعصيت، فلماذا لم تقدر أن الله كتب لك الطاعة وأطعت؟ لأن القدر سر مكتوب لا يعلمه إلا الله، ولا نعلم ماذا قضى الله وقدر إلا بعد الوقوع. فإذا كنت أقدمت على المعصية فلماذا لم تقدم على الطاعة وتقول إنها بقضاء الله وقدره؟
Naam. Ihtijaj bil ma'siya biqadari llahi ala ma'asi llahi subhanahu wa ta'ala batil, ni makosa. Wa naqul lahu anta qadarta al'an anna Allah qad kataba alayka al-ma'siya fa'asayt. Umetia makadara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikukadiria kufanya dhambi, kuiba, kuzini, kusema uongo, ukavifanya. Kwa nini haukukadiria kwamba anna Allah kataba laka ta'a fa'ataita? Kwa nini usiseme kwamba Mungu aliniandikia pia kuwa mcha Mungu kwa mcha Mungu? Yaani mtu anapofanya maasi kisha ukimwambia kwa nini unafanya maasi, akwambia hapana bwana, Mungu amenipangia. Unamuuliza, Mungu anapangaga maasi tu? Kwani sikupangie kwamba wewe ni mtu wa peponi? Kwamba palikuwa mlango, yani mtu mwema, palikuwa jema na baya, ukachagua baya. Ulipolifanya ukasema Mungu amekupangia kuyafanya hayo mabaya. Je, kwa nini Mungu hapangage mazuri? Basi wewe kafanye mazuri kisha useme Mungu amenipangia mazuri. Kama ulipata nguvu za kufanya maasi, pia una nguvu za kuweza kufanya nini? Mema, kwa makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunasema makadara ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ya'lamuhu illa Allah. Hakuna mtu anayejua siri ya kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Wala na'lam madha qada Allahu wa qadara illa ba'da al-wuqu', na hatuwezi kujua makadara Mungu aliyotuandikia mpaka lile tokeo litokee, si ndio? Fa idha kunta aqdamta ala al-ma'siyah, kama umepata nguvu za kwenda kufanya maasi, falmadha, ni kwa nini haukwenda kufanya maamurisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yani wewe umefanya maasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha kufanya maasi, na tulipokuuliza ukasema mimi nimefanya maasi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanikadiria. Limadha lam taqdim, haukwenda kufanya ala taa, haukwenda kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuamrisha. Wataqulu innaha biqada'i llahi wa qadarihi, kisha utuambie kwamba mimi nimeenda kufanya mema qadaan wa qadaran, kutokana kwamba ni qadha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unapofanya maasi usilete hoja ya kwamba Mungu akupangia, kwa sababu pia unaweza ukafanya mema Allah Subhanahu wa Ta'ala akayakupangia. Kwa hivyo wahadainahu najidain, kuna njia mbili hapa, kuna njia ya wema na njia ya ubaya, yote yana makadara ya Allah. Wewe binadamu una haki ya kuchagua katika haya mawili, na utajua kwamba ni makadara baada ya kuwa tokeo limetokea. Naam.
والأمر واضح والحمد لله. ولولا ما أثير حول القضاء والقدر لكان لا حجة إلى بحث فيه، لأنه واضح جدا، وأنه لا حجة للقدر على فعل المعاصي ولا على ترك الواجبات.
Naam, anasema asili hili jambo liko wazi kwa mtu mwenye busara na akili. Na laiti singekuwa kuna watu wanaleta ubishi kuhusu qadar, hatungehitaji, maanake tuko karibu na darsa tatu tuko tunaongelea qadar, na shekhe hizi darsa alizifanya pia. Anasema hapange kuwa umuhimu wote wa hizi buhuth, yani huyu ile recherche ndefu ya kubainisha na kwenda, ni kwa sababu wakana linsan akthar shay'in jadala, binadamu ni mtu anapenda kujadili sana, ni mtu anapenda ubishi. Isingekuwa ubishi wa binadamu hatungehitaji ili darasa lote la muda mrefu na ubainifu. Lakini pia hatuna hasara ya chochote, kwa sababu Kulama taqarrara dars wa sharh wal buhuth kulama istafadu bani Adam au istafadu almu'minun. Kadiri watu wanapofanya buhuth, wanapofanya tafuta masala, unaposherehesha msikitini au darasani, ndo kadiri watu wanafaidika. Lakini isingekuwa ubishi wa binadamu, haingehitaji darasa zote tatu nne kwa kusherehesha neno moja tu, alqadar. Naam, tunaenda kwenye martaba ya mwisho ya alqadar. Naam, huwa alkhalq.
الخلق، وكل ما في الكون فهو مخلوق لله عز وجل.
Naam,
فكل ما في الكون فهو مخلوق لله عز وجل.
naam,
فبالنسبة لما يحدثه الله
yuhdithuhu Allah lima yuhdithuhu Allah ta'ala min fi'lihi.
وبالنسبة لما يحدثه الله تعالى في فعله كالمطر وإنبات الأرض وما أشبه ذلك فهو مخلوق لله تعالى لا شك.
Naam. Fakulu ma fil kawn fahuwa makhluq lillahi ta'ala, kila chochote ambacho kilichoko hapa duniani ni makhluq ya Mwenyezi Mungu. Fabinisbati lima yuhdithuhu Allah ta'ala min fi'lihi, kutokana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huyaleta hapa duniani au matokeo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika matendo yake, kalmatal wa inbat al-ard, kama vile mvua na mimea kuota hapa duniani, wama ashbaha dhalika, na mfano wake, fahuwa makhluqu lillahi ta'ala la shak. Hii ni moja katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu. Mungu ndio analeta mvua, ameumba mvua na mvua ikawepo, na baada ya kunyesha mvua akaumba mimea, na ile mvua ikawa ni sababu ya kuotesha ile mimea. Yote hizi zinaingia kwenye makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mvua hainyeshi isipokuwa kwa makadara, na resulta za mvua ikiwa ni mafuriko yameua, yamepeleka mimea au mimea imepanda. Kuna kipindi mvua inanyesha kiasi ambacho inatufaa sisi kuweka ardhi vizuri, kupunguza vumbi na kuleta mimea. Na kuna wakati inakuja inachukua al-akhdar wal-yabis, inachukua mitikavu na iliyokauka na majani yote inapeleka, na mimea ambayo tunaitegemea kama riziki. Kila kitu kinaenda kwa mpango wake na Allah subhanahu wa ta'ala na namna alivyokiumba. Naam.
لكن بالنسبة لفعل العبد هل هو مخلوق لله أم لا؟ الجواب: نعم، مخلوق لله. فحركات الإنسان وسكناته كلها مخلوقة لله. ووجه ذلك أولا أن الله عز وجل خلق الإنسان وأعطاه إرادة وقدرة به ما يفعل.
Fabisababu au wewe kitabu chake fasababu ya naam,
فسبب إيجاد العبد بما يوجده الإرادة
aljazima, iradatul jazima,
الجازمة والقدرة التامة، وهاتان صفتان مخلوقتان لله، وخالق السبب خالق
almusabbib.
للمسبب.
Naam, kul makhluq, harakati za binadamu, matendo yake yote ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anakuumba na anaumba maisha yako, na Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba binadamu na akampa iradatun wa qudratan bihima yaf'al. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba irada na akampa kudra kwa haya mambo mawili, al-irada wal qudra bihima yaf'al, ndivyo vinamuwezesha binadamu kutenda jambo. Unapotaka kufanya jambo kuna irada, yani kukusudia, kisha kuna kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kulifanya. Mfano, ukitaka kusafiri lazima kuna nia ya kusafiri, kisha kuna uwezo wa kusafiri. Kuna mtu ana nia ya kusafiri, asubuhi anaamka anaumwa, lakini nia alikuwa nayo. Mungu alitupa mambo mawili, kutaka kitu na kufanya kitu. Mfano, kuna watu walikuwa na nia kuhudhuria darsa leo, lakini huenda kwa sababu moja au nyingine, kwa kuwa Allah hakuandikia, huenda hawakuweza kufika kwa sababu ya halali au ya haramu, kwa sababu ya kutaka kwake au bila kutaka kwake, kwa sababu ya tatizo au ya khair. Huenda wakampigia simu mke wako mjamzito, inabidi aende kwa mganga, ni khairi. Kuna mwingine anakuambia mtoto wako amemgonga, ameenda kwa mganga, pia ni khairi. Na ni shari, lakini analazimika kwenda.
Kwa hivyo unaweza ukaziwilika na sababu nzuri au mbaya, lakini kuna makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kadar na irada ndipo binadamu anafanya mambo katika maisha yake. Naam. La sijamaliza. Fabisababu ijadi al-abdi lima yujidu, yani kuna sababu zinavyomfanya binadamu kuweza kufanya jambo lolote. Kwa hivyo al-iradatu jazima wal qudratu tama, mambo mawili ambayo yanamuweza binadamu kufanya jambo ni kuwa iradatun jazima, kuwa na azima, yani kuazimia jambo ya hilo jambo, kisha wa qudratun tama, na Allah akakupa makadara kamili. Kama hakukadiria hautoweza, na kama hauna nia pia na irada na kukusudia hautoweza. Wa hatani sifatani makhluqatani lillah, sifa ya kutaka jambo na sifa ya makadara ya jambo, zote ni sifa mbili Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba binadamu na akamuumbia nazo, na zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khaliq khaliqu sabab khaliq almusabbib lilmusabbib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba sababu ndo alioumba kinachosababisha sababu kuwepo. Sidhani kama mnalielewa kidogo, kuna falsafa. Yani al-khaliqu khaliqu sabab, yule Mwenyezi Mungu aliyeumba sababu ndiyo khaliq almusabbib, ndiyo aliyeumba sababu ya sababu kuwepo. Mfano naweza nikasema kwamba mtu, tuzungumze kitu ambacho binadamu alikiumba. Simba mfano, inaweza kuwa ni sababu ya kifo chako. Mungu ndiye aliyeumba ule simba na ndiye aliyeumba kifo chako kwamba kitakuwa kutokana na simba au mbwa mwitu. Yaani ile sababu na kitendo cha kusababishwa na ile sababu, vyote ni viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simba ni kiumbe cha Allah, farasi ni kiumbe cha Allah, ngamia ni kiumbe cha Allah, chui ni kiumbe cha Allah. Lakini na lile tokeo la kwamba utauawa kwa simba, Mungu ndiye aliyeumba ile sababu na kaipa makadara. Wa ila kuna yule nampiga makucha nakimbia, au inasikia watu inakimbia inakuacha, mwingine na kung'ang'ania na kokota mpaka uchochoroni na inakuua. Kwa hivyo kuna sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoumba na kaumba sababu ya ile sababu. Naam. Thaniyan,
ثانيا، أن الإنسان إنسان بجسمه ووصفه، فكما أنه مخلوق لله بجسمه فهو مخلوق له بوصفه،
makhluq
ففعله مخلوق لله عز وجل، كما أن
turu wal qasr
الطور والقصر والبياض والسوداء والسواد
wal bayad was sauda.
والبياض والسواد والسمن.
Naam. Thaniyan, anna al-insan insan bijismihi wa wasfihi, binadamu anakuwa binadamu kwa mwili wake na maumbile yake na tabia yake na tae yake na akhlaq zake na maisha yake yote. Kwa hivyo fakama annahu makhluqu lillahi bijismihi fahuwa makhluqu lahu biwasfihi, binadamu alivyokuwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu kwa maumbile yake, kama vile unaona mtu ni mtu, pia ni Mwenyezi Mungu alimuumba na tabia zake na sifa zake pia. Ukiwa na sifa mbaya, ukiwa na sifa nzuri, pia ni sehemu ya maumbile yako. Juzu la tajazzaan, ni sehemu ya sehemu ya maisha yako ambayo fa fi'luhu makhluqu lillahi subhanahu wa ta'ala. Matendo ya binadamu pia yanaingia katika maumbile yake, yako ndani ya maumbile yake. Kama anna tul wal qasr wal bayad was sawad was sumn wan nahafa, na pia inajuzu wan nihafa, kulluha makhluqu lillahi, fakadhalika aidan af'alu linsani makhluqatun lillah. Mwenyezi Mungu, almuallif anasema hivi, kama anna tul wal qasr, yani mtu kuwa mrefu au mfupi, wal bayad au mtu kuwa mweupe, wasawad au mtu kuwa mweusi, wasumun mtu kuwa mnene bonge, wanahafa au nihafa, yani mtu kuwa mwembamba, kulluha makhluqa. Hizi sifa zote za binadamu ni makhluq ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana utaona watu wanatoka tumbo moja, moja mrefu mwingine mfupi, mmoja mweupe mwingine mweusi, mmoja mwembamba mwingine mnene. Hizi sifa pia ni makhluq. Allah alikuumba wewe kama binadamu na akaumba kwamba utakuwa na ndevu nyingi au ndevu ndogo.
Utakuwa na kifua kipana au la, utakuwa na nguvu mrefu mita 2, watu wanatoka tumbo moja, au baba na mama, baba ni mfupi mama ni mrefu, au mama ni mrefu baba ni mfupi, bukuru na butoi, mmoja anakuwa mrefu mwingine mfupi. Waila ni makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mungu alivyokuumba kwamba tulu wako, yani urefu wako na ufupi wako, wa bayaduk, na kuwa mweupe, weupe wako, wa sawaduk, na weusi wako, wa sum, kuwa mnene, au nahaif au nahafa, kuwa uwembamba. Nahifu ni mwembamba, wa nahafa ni uwembamba. Kwa hivyo vyote ni sifa zake Allah subhanahu. Fakadhalika aidan af'alu linsan makhluqatu lillah, vitendo vya binadamu vya vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal annaha sifatun, na hivi vitendo ni sifa min awsafihi, na haya matabia, urefu, ufupi, weupe na nini, ni sifa katika sifa zake binadamu alizoumbwa nazo. Wa khaliqul asl khaliq lilsifa, na Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba asli ya binadamu ndiye aliyeumba pia na sifa zake. Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba sifa ya kitu na ndiye yani asili ya kitu na ndiye aliyeumba sifa zake. Naam.
ويدل لهذا قول إبراهيم عليه السلام لقومه قال: أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون.
Naam.
تحتمل معنيين.
Tahtamilu ma'nain. Hapa kuna dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika haya maneno ambayo tuliongea. Ibrahim alayhi salatu wassalam wakati alijadili watu wake, Adhar baba yake na jamii yake walikuwa wanaabudu masanamu. Ibrahim alayhi salatu wassalam akawaambia kwenye surati Safat, akawaambia qala ata'buduna ma tunhitun, yani munaabudu vitu ambavyo munavichonga. Anahti ni kuchonga, yani mtu anachukua kama vile mbao anaichonga, anatoa emo. Kuna ni fani, ni kipaji ambacho watu wanapewa. Anaweza kuchukua akatengeneza kitu kizuri au kibaya. Anaweza kutengeneza ngamia kwenye mti, sura ya binadamu, vilindi ngoma, hivi vyote ni naht. Watu wenye kutengeneza hizi ngoma wanafanyaga naht. Sasa wenyewe walikuwa wanafanya nuhut za binadamu, wanachukua kimtu wanakitengeneza sifa, wanakipa sifa mnayoitaka, kama vile mnavyoona wanamtengeneza Isa ibn Maryam au Maryam mwenyewe na msalaba wake. Sasa Ibrahim akawashangaa, ataabuduna ma tanhitun, yani vitu ambavyo mnachukua mti mnauchonga ndani, alafu hiki mlichokichonga kinakuwa Mungu. Akili ambazo hazina akili. Akili ile iwe na akili inapasha iwe na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Wallahu khalaqakum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala khalaqakum antum, Mwenyezi Mungu aliwaumbeni nyinyi, wama ta'malun, na kaumba hivyo ambavyo mnavifanya. Kaumba mbao, kaumba mti, kaumba matendo yenu ya kuchonga. Hii ni elimu aliyoiwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaiumba duniani. Waila huenda kuna elimu ambazo Mwenyezi Mungu hakutufunulia hapa duniani, ndio maana hatuzione. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, Allahu khalaqakum wama taf'alun, Mwenyezi Mungu wama ta'malun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba, kaumba na vile ambavyo mnavifanya. Ndio maana unaona kwamba kuna fundi mahir anajua kusoma, hakusoma, anatengeneza gari hata mtu aliyesoma university hawezi. Ni kipaji Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba huyu akampa na kipaji. Mnaona vijana wetu gari inasambuka kabisa, anaipiga piga nyundo kidogo na mbao anatega huku ananyoosha, baada ya siku mbili ukija, hii ni ile gari ya Bugarama ile, mzee ndio mambo yangu. Lakini university hajaenda. Allahu khalaqahu wama ya'mal, Mwenyezi Mungu alimuumba kaumba na kila anachokitenda. Mtu injini imekwama, Japani hajaenda, China hajaenda, Ulaya hajaenda, kuta kijana hana hata CCM primaire. Wallahi maajabu, CCM primaire hakumaliza. Mtu anasambua engine ya Scania ya Actros, mazugu kusema waitengeneze. Mimi nimetumika katika mipitopito yangu, nimetumika kwenye kiwanda cha Scania, yaani mpaka mtu atengeneze spare moja, wazungu vichwa vinachemka, hesabu, roboti na nini, vitabu, nini, vichwa vinachemka. Unakuta kijana hata CCM hajasoma, sheikh, primary hana, anaisambua Scania. Mimi ni katika maajabu naonaga, baada ya kuona nimetumika zaidi, nimesoma na nikatumika kwenye kiwanda cha Scania.
Zaidi ya miaka 3. Nimeona wazungu wanavyovunjika kichwa katika kutengeneza viwanda ambavyo vinaambatana na ufundi. Vinaambatana na ufundi. Yaani teknolojia ambayo inatumika, vichwa vinavyovunjika. Na mwisho wa siku ukivunjika kichwa, ukienda kwenye kiwanda wanakupa programu kwenye USB, unatia kwenye robot, robot ndio itafanya kila kitu. Lakini kusema wakuruhusu, kichwa kinayayuka ili uruhusiwe kuingia kwenye kiwanda. Lakini kijana ambaye hakusoma popote anakuja, nikifika hapa Afrika nakuta kijana ile engine ambayo inavunja kichwa wiki nzima, vitabu vinafunguliwa, wa engineer wanakaa, anasambua kamoja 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 hapa, mwisho anafunga tena. Kweli kuna maeleli mengi huwa yanatokea, anafanya na bahatisha bahatisha, ukifika garamu nasikia kaka kuna kakitu, anarudi tena anafungua, kwa sababu hana ile scanner, hana kamera ya kupiga ndani ili aone kama kitu kiko sawa. Lakini ninachotaka kuzungumzia, ukitaka kujua kwamba makadara ya yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema mnapotaka kuona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalieni kwenye maisha yenu ya kila siku, wa fi anfusikum afala tubsirun. Angalia kijana ambayo hana sixième primaire, kama kweli sio makadara ya Allah na kipaji cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi ataisambua Scania, Actros, DAF, engine kubwa, Mercedes Benz? Haya nayowaambia, ukiingia kwenye Mercedes Benz ukaangalia nguvu na teknolojia zinazotumika kwa wale wazungu, ndio maana wakija wakiona hawa vijana wanawashangaa sana. Yaani Mwafrika Mwenyezi Mungu amemnyima akili ya kuanzisha, lakini ya kumalizia, mashaallah, wako hodari sana. Kwa hivyo Allahu khalaqahum wama yafalun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba akaumba na vile vitendo ambavyo wanavifanya. Naam.
تحتمل معنيين: المعنى الأول أن تكون ما مصدرية، والمعنى خلقكم وخلق عملكم، وهذا نص في أن العمل الإنسان مخلوق لله تعالى.
Naam, ina maana mbili. Maana al-awwal kwamba ma masdaria wal maana khalaqakum wa khalaqa amalakum, Mwenyezi Mungu aliwaumba kaumba na vitendo vyenu. Wa hadha nasu fi anna amali al-insan makhluqa lillahi ta'ala, hii ni dalili na nasu ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu aliwaumba nyinyi akaumba na matendo yenu. Wal maana thani, naam,
والمعنى الثاني أن تكون ما اسما موصولا، ويكون المعنى خلقكم وخلق الذي تعملونه. وعلى هذا المعنى يمكن أن نقول إن الآية دليل على خلق أفعال العباد. على هذا تقدير أنه إذا كان معمول مخلوقا لله
luzima
لزم أن يكون عمل الإنسان مخلوقا، لأن المعمول كان بعمل الإنسان، فالإنسان هو الذي
bashara al-amal, bashara al-amal,
باشر العمل
al-amal fi al-ma'mul.
في معمول، فإذا كان معمول مخلوقا لله هو فعل العبد، لازم أن يكون فعل العبد مخلوقا، فيكون في الآية دليل على خلق أفعال العباد على كلا احتمالين.
Naam, anasema maana ya pili isman, yani hii ma yakunu isman mausula. Kwa watu ambao sio talabatul ilm hawawezi kuelewa na hatuwezi kuisherehesha, itachukua muda bure. Ma masdaria wa ma almausula, ikiwa ni mausula yakunu maana ma masdaria wa mausula huwa inabadili maana ya jumla. Kwa hivyo itakuwa kwamba khalaqakum wa khalaqa alladhi ta'malun. Tofauti ya kwanza, khalaqakum wa khalaqa amalakum, Mwenyezi Mungu aliwaumba nyinyi ikiwa ni masdaria, wallahu khalaqakum wama, ma ikiwa masdaria, wama ta'malun, na matendo yenu, yani vyote viliumbwa. Lakini ikiwa ni mausula, wa khalaqa alladhi ta'malunahu. Wa ala hadha almaana yakunu an naqul anna alaya dalil ala khalq af'al alibada ala hadha التقدير لأنه إذا كان المعمول مخلوقا لله. Anasema ikiwa ma mausul itaonekana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba akaumba na vile ambavyo mtavitengeneza. Yani lugha naona kama hata nyinyi hamjaelewa maana ya kwamba ni Mwenyezi Mungu aliwaumba akaumba na vile vitendo ambavyo fi'li yenu, kitendo chenu cha kutenda jambo, kwamba Mungu aliwaumba, maana ni sahihi, haina tatizo. Lakini maana ya pili ikiwa ni mausula ni kwamba mali liwasl, yani sio masdaria, itakuwa ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwaumba na kaumba vile ambavyo mtakuja kuvitengeneza. Sidhani kama inaeleweka. Kwa hivyo itaonekana kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annahu kana al-ma'mul makhluqan lillah, yani kile kitu ambacho mtakitenda na chenyewe ni kile kilichoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima an yakuna amal al-insan makhluqan. Tulikuwa tumesema lazima, la lazima an yakuna amal al-insan makhluqan, inalazimika kwamba na matendo ya binadamu yatakuwa ni makhluq. Liana al-ma'mul kana bi'amal al-insan, kwa sababu kile ambacho mlichokitenda kimetokana na matendo ya binadamu. Fal insanu huwa alladhi bashara al-amal, binadamu ndio anayefanya kitendo fil ma'mul, kwa kile kinachotendwa. Kwa maana unataka kutengeneza ngoma, Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ma masdaria, Mungu aliumba akaumba na kitendo cha kutengeneza ngoma. Ikiwa ni mausula, Mwenyezi Mungu alikuumba akaumba na ile ngoma, na maana yote ni sahihi, utaziweza zote kwa inarudi kwa makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mungu aliumba khalq, alikuumba wewe akaumba na kitendo chako, au alikuumba wewe akaumba na kile ambacho utakachokitenda. Yote ni mawili yanarudi kwenye makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha kana al-ma'mul makhluqan, ikiwa kile unachokitenda we binadamu kimeumbwa lillahi, wa huwa fi'lu al-abd, hii inakuwa ni tendo la binadamu. Lazima an yakuna fi'lu al-abd makhluqan, inamaanisha ya kwamba matendo ya binadamu pia yameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu fil aya dalilan ala khalq af'alu al-ibad ala kulli ihtimalain. Hii aya inakuwa ni dalili ya kuumba, kwamba dalili ala khalq af'alu al-ibad. Hii aya itatumika wallahu khalaqakum wama ta'budun, itatumika kwa maana zote mbili. Ihtimali ya kwamba ni ma masdaria ambayo inasema Mungu alikuumba akaumba na tendo la kutenda kitendo, itakuwa ni maana sahihi. Na ikiwa kwamba ni ma mausula, yani Mwenyezi Mungu alikuumba akaumba na kile unachokitenda, yote maana sahihi. Aya itakuwa dalilan, itakuwa imeisha kuwa ni dalil ala khalq af'alu al-ibad ala kulli al-ihtimalain, kwa hizi ihtimali mbili, ai kwa tafsiri mbili. Naam.
ومن فوائد الحديث أن القدر ليس فيه شر، وإنما الشر في المقدور، وتوضيح ذلك بأن القدر بالنسبة لله،
Bianna al-qudra binisbati lillahi, binisbati li fi'li llahi kullihi khair, kulluhu khair,
لأن القدرة بالنسبة لفعل الله كله خير.
khairun. Naam.
ويدل لهذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: وشر ليس إليك، أي لا ينسب إليك،
La yunsabu ilaik.
أي لا ينسب إليك. فنفس قضاء الله تعالى ليس فيه شر أبدا، لأنه
Sadirun
صادر عن رحمة وحكمة، لأن شر المخاوف لا يقع إلا،
an rahmatillahi wa hikma. La la la, wa inna sharra al-mahd.
لأن شر المحض لا يقع إلا من شرور، والله تعالى خير وأبقى.
Anna al-qudra al-qadar laysa fihi shar. Faida ya 19 katika hii hadith, tulikuwa kwenye faida ya 18 ambayo imechukua darasa tatu. Tunarudi kwenye fawaidul hadith. Wa ana al-qadar, qadar yake Allah subhanahu wa ta'ala laysa fihi shar, Mwenyezi Mungu hakadirie mambo ya shar. Wa innama sharru fil maqdur, shari inakuwa katika kile kitendo ambacho unakitenda. Wa tawdih dhalik, Kuweka wazi bi anna alqadar, qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, binisbat li fi'li llahi kulluhu khair, kwa kutokana na matendo ya Mwenyezi Mungu makadara yote ni ya khairi. Wayadullu lihadha qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam alladhi akhrajahu Muslim, katika hadithi ya Imam Muslim radiyallahu rahimahullah, wa sharru laysa ilayka min du'a nabii sallallahu alaihi wasallam, min hadith tawil, lakini palikuja neno wa sharru laysa ilaik, shari hainasibishwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ay la yunsabu ilaik. Mtu hawezi kunasibisha shari kwamba hii shari imetoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa nafsu alqada, asli ya qada Allah subhanahu wa ta'ala laysa fihi shar, asli ya qada Allah subhanahu wa ta'ala laysa fihi sharrun abadan. Hakuna, Mwenyezi Mungu huwa hakadirie binadamu shari. Lakini tutakuja kuona maana, yani msianze kuchemsha vichwa vipi wakati shari zinakuja na tunasema Mwenyezi Mungu tuko tunasoma kwamba wal qadar khairihi wa sharrihi. Kwa hivyo tutakuja kusherehesha li'annahu sadiru an rahmatillah, an rahmat wal hikma, kwa sababu makadara ya Allah huwa yanatokana na hikma yake Mwenyezi Mungu na inatokana na rahma. Li'anna sharr mahdh, asli original ya shar la yaqa illa min sharir, asili ya ubaya hautoki isipokuwa kwa mtu mbaya. Kiswahili kinakuja hivyo, mtu mwema hana shari. Shari inatokana na watu wabaya, na Mungu ni mwema, hawezi kuwa mtu wa shari. Lakini kwenye akida yetu ni kwamba nu'minu bil qadar khairihi wa sharrihi. Inakujaje sasa? Ndio maana tuko kwenye dars, ndio maana tuko kwenye dars. Wallahu ta'ala khairun wa abqa, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa khairi na mwenye kudumu. Idhan kaifa nuwajjih wa tu'min bil qadar khairihi wa sharrihi. Sasa inakuwaje? Vipi ni wakinaishi ya kwamba lazima tuamini kwamba kuna qadar ya khairi na shari na zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati nimesema ya kwamba shari hazitoki, yani Mungu hanasibishwi na shari. Naam. Waljawab
الجواب
an naqula
أن نقول المفعولات والمخلوقات
almaf'ulat walmakhluqat,
هي التي فيها الخير والشر. أما أصل فعل الله تعالى وهو القدر فلا شر فيه، هو القدر فلا شر فيه.
alqadaru wa huwa alqadaru fala sharri fihi. Allah subhanahu wa ta'ala, mungekuwa mmenifuata huku mwanzo mmengenielewa. Tulisema kwamba Mwenyezi Mungu, kadari ya Allah haina shari. Mwenyezi Mungu huwa anamkadiria tu binadamu kuweza kufanya jambo, lakini asharru fil maf'ulat, shari inakuwa katika kile ambacho nakitenda. Mwenyezi Mungu anakuwezesha kusali au kutosali, anakuwezesha kuzini au kuoa, anakuwezesha kutafuta riziki ya halali au ya wizi, kwa sababu mwizi na mekanisie au mnyanyua mizigo wote wanaamka alfajiri asubuhi wanaswali, labda mmoja anachukua njia ya mjini kwenda kusopa mifuko ya watu, mwingine anachukua spana yake anaenda kutafuta riziki mjini, mwingine anaenda kunyanyua mizigo, mwenye ametoka labda na hiasi kule Rugu, unaona hiasi kija wanachungulia, jamaa anatafuta mzigo anapeleka, anampa 100 200, mwingine anasopa wale ambao wamezubaa wameingia mjini mara ya kwanza. Unasikia ni watu wawili wako uwanjani, lakini kila mmoja anachagua fani yake. Kwa hivyo makadara ya Allah ni binadamu kuweza lile jambo, lakini lile utakalolifanya ndio ubaya. Sasa aljawabu tunasema kwamba matendo na vilivyoumbwa ndivyo vyenye shari, lakini shari haiendi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aslu fi'lu Allah ta'ala huwa alqadaru fala sharri fihi, na asili ya binadamu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuumba makadara na hakuna shari ndani yake. Mithlu dhalika qawlu Allah subhanahu wa ta'ala dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas. Dalili iko ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhahara alfasad, ufisadi umedhihirika fil barri wal bahr, nchi kavu na bichi. Kuna mahoteli makubwa makubwa huko Makiriri, Makigobe, kuna ufisadi, na kuna bichi baharini hivi. Ukienda saa hizi kuna watu wako mchangani wanafanya uchafu, na kuna watu pale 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 wanaongea, wanakula, wanakunywa. Sio kila unamuona baharini ni mzinifu, ni mwizi, ni mchafu. Inatokana na dili ambalo yuko anadili. Na hili jambo mwe nalikumbuka watu wa sunna. Sometime Mnachukua vinywaji vyenu na vyakula, mnaenda mchangani, mbali labda na mziki, mbali na watu wenye kuvaa uchi, lakini ule mchanga haukuumbia wazinifu tu na walevi. Ile bahari ni ya sote, ni kutengeneza tu mazingira mazuri. Ndio maana napenda kuambia wafanyabiashara wangejitahidi wakatengeneza mtu, pakatikana mtu Muislamu au hata mrokore basi mkizwa, akatengeneza bichi ambayo haina pombe na mziki na haina wamalaya, ili watu wa sunna, watu wa khair na wenyewe wasikose ule upepo wa bahari, kwa sababu ile bahari haikuumbiwa wao wenyewe, wameigeuza tu ni ya kwao, kwa sababu wametia ufisadi ambao unafanya mtu aikimbie, na ukienda na kwa kwenye mawqi at-tuham. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu mawqi at-tuham, jiepusheni na mambo maeneo ambapo mkienda unatuhumiwa. Yani huwezi kuenda disco ukasema umeenda kwa nia nzuri, labda ukiwa una kazi ambayo imekupeleka huko, unatumika idara ya ujasusi labda, lakini haiji. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ufisadi umedhihirika nchi kavu na baharini, bima kasabat aidi nas, kutokana na matendo ya nani? Ya binadamu. Hadha bayan sababu fasadul ardh. Mwenyezi Mungu anasema hii ni bayana ya sababu ya ufisadi kupatikana ardhini. Wa amma hikma, alhikma, sababu ya hiyo ufisadi, faqala ta'ala linudhiqahum ba'd alladhi amilu wala'allahum yarji'un. Hikma ya ufisadi kutokana nini? Bima kasabat aidihim, mlipotenda matendo mabaya Mwenyezi Mungu alitia sababu hikma ndani yake, liudhiqahum ba'd alladhi amilu wala'allahum yarji'un, ili Mwenyezi Mungu apate hoja ya kuwaonjesha baadhi ya adhabu hapa duniani na kesho akhera, au la'allahum yarji'un, au watatubu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, idhan hadhihi masaib
إذن هذه مصائب من جدب الأرض ومرض أو جدب الأرض ومرض أو فقر،
min jadbi al-ardi au faqrin
ولكن مآلها إلى الخير، فصار شر لا يضاف إلى رب، لكن يضاف إلى مفعولات والمخلوقات، مع أنه شر من وجه الخير،
wa khairun min wajhin akhar. Naam,
مع أنه شر من وجه وخير من وجه آخر، فتكون شرا بنظر إلى ما يحصل منها من الأذية، ولكنها خير لما يحصل منها من العاقبة الحميدة، ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
naam. Kwa hivyo anasema idhan hadhihi almasaib, masaib ambayo yanatupata duniani katika ardhi kukauka, yani ukame. Sometime Mwenyezi Mungu ananipa mtihani duniani wa ukame, wa maradhi au maradhi au faqar, watu kuwa maskini. Walakin maaluhu ila khairin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote anayapeleka kwenye khair. Tulizungumzia kwenye darasa zilizopita, kuna wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa mtu ucha Mungu, anampa mtu mali inakuwa ndiyo sababu ya motoni, au anampa mali inampa sababu ya kuingia peponi. Mfano Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, tajiri wake ilikuwa na Uthman bin Affan, Abdurrahman bin Auf. Wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala wala sawfa yarda. Huyu ni Abu Bakar Siddiq. Mungu alimpa amali, fasallatahu alayhi fi sabilillah, akaitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa mali na kuwa ni pepo yao, lakini Karuna wa Hamana wa Firaun wa Namrudh na Abu Jahal na Abu Lahab, Mwenyezi Mungu aliwapa mali ikawa ni sababu. Firaun kana min qaumi Musa fabagha alayhi. Firaun alikuwa ni limbukeni, ni bedui, alikuwa na ule utajiri wa kibedui, ule utajiri wa limbukeni. Mtu anapata mali anabadilika. Alikuwa mtu wa sunna, sunna naacha. Kwa mtu wa msikitini usimuulize. Alikuwa mtu wa khairi, khairi usimuulize. Alikuwa ni mcha Mungu, anakuwa mzinza, anakuwa mlevi, anakuwa kila kitu anajaribu kwa sababu ya mali. Yani mali na mlimbu, yani anakuwa limbukeni wa mali. Kuna watu ambao ni walimbukeni wa mali. Hii mali inakuwa ni mtihani wa kumpeleka mtu motoni, Sheikh. Mali ambayo ilikuwa unaishi kwa sunna, unaswali, unafunga, una tahajjud, unatoa sadaka, una sunna, Mungu anakupa mali, unajihisi kwamba umeingia level nyingine, kidevu kinang'aa, Suti kila wakati, isbali, haujali nguo inafika wapi. Ulikuwa maskini unachungana na sunna, unapokuwa tajiri sunna nyuma ya mgongo. Huyu ni mtihani. Lakini kuna mtu mwingine pia Allah subhanahu wa ta'ala anampa ufakiri, inakuwa ni huwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na mwingine ufakiri wako unampeleka motoni. Kila siku majungu, lawama, vijicho, husda, nini. Akiona mtu ana gari nzuri hakubali, akiona mtu ana nyumba nzuri hakubali, akiona fulani amefanikiwa na umwa, utadhani yeye riziki katoka kwa baba yake au kwa shangazi yake, au kama kaibiwa yani. Yaani kuna mtu akiona gari tu hapa inapita hapa, majungu yanaanza. Au usione hivi, ni madunia tu, ni mapito ya akhi. Vipi hali wewe? Wanabilukum bishari wal khairu fitna, bishari wal khairi fitna wa ilaina turjaun. Mwenyezi Mungu atatupa mtihani wa khairi na shari, vyote ni fitna. Kwa hivyo inaweza kuwa ni mtihani kwako au ikawa khairi kwako. Naam. Maana nani min wajhi, kwa hivyo ni khairi kwa upande fulani na inakuwa ni mbaya kwa upande fulani. Fatakunu shar bin nadhar ila ma yahsul minha min al-adhiya. Watu mnapofanya maasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta balaa, inakuwa ni shari kwenu. Lakini pia Mungu anaweza kuleta maasi, mfano mtingitiko wa ardhi, ufakiri na umaskini, kawa ni sababu ya watu tadarru ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wakipata msiba ndio inakuwa sababu ya kurudi kwa Allah. Hapo hapo kwa hiyo jamii watu wakawa sababu ya kuritadi na kuacha Mwenyezi Mungu. Na tokeo ni moja. Yaani kuna mtu anajikaza na kuna mtu hajikazi. Kuna mtu anaelewa hii ni makadara ya Allah, kuna mtu analeta lawama na malalamiko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo linudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un, Mwenyezi Mungu anawapa adhabu linudhiqahum ba'dha alladhi amilu, kutokana na matendo yao, lakini kuna watu wa khairi pia, wala'allahum yarji'un. Msiba ni umoja, wengine wanaangamia, wengine